Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa da'a bida'watihi wastanna bisunnatihi ila yaumil ardhil akbar. Amma ba'du, ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuhudhuria kwenye maulidi haya matukufu ya ada nyumbani kwa shekhe wetu wa mkoa. Binafsi namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe thawabu kwa hatua tulizochukua mpaka kufika hapa, kwa kupaza sauti zetu kumtakia rehema Mtume, na nipaweketu hapo mstari, tarudi baadaye. Kwanza na mambo mawili binafsi nikualikeni kama alivyofanya kakaangu Khalifa Fiki. Mie Jumamosi ijayo ya tarehe 14 Januari hii tutakuwa na maulidi pale kwetu Masjidi Binti Hadi Shinyanga, Mshikamano. Nadhani wala sijaitoa wala hatujairusha kwenye mitandao, lakini natarajia kwa kutoa mwaliko huu wale watakaokuwepo watawafikishia wasiokuwepo, lakini matumaini yangu makubwa kwamba tutakuwa pamoja panapo uhai na majaliwa. Jumamosi saa 3:30. Sisi tukisema saa 3:30 ni saa 3:30. Kama alivyokuwa anazungumza, nimempenda. Ehe, kuna ile time management, idaratul waqt. Mie saa 3:30, saa 3:30 naanza. Yaani hata kama MC hayupo, mimi mwenyewe nashika kitezo Fatiha, naanza ratiba saa 3:30. Maana kuna ile mazoea tukiambiwa saa 3 nasema saa 3. Hii ni saa 5. Kwa hiyo ni saa 3:30, saa 3:30 kwenu. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, tushirikiane pamoja katika kuja kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili ni namna ambavyo ametumia falsafa zake kadhi wetu wa mkoa Sheikh Hamis bin Almasi. Ehe, mimi jina langu linawakilisha kifo, wala sishtuki. Kama wewe unashtuka kusikia kifo wewe, lakini Mtume alisema innal mu'mina idha bushira biliqa'i llah ahabba liqa'a Allah wa ahabba Allahu liqa'ahu. Muislamu anapopata dalili, anapoona ishara kwamba sasa anakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, ahabba liqaa Allah, yeye anapenda kwenda kukutana na Mola wake, kwa sababu kupenda kuishi ni sifa ya Mayahudi. Qul ya ayuha alladhina hadu in za'amtum annakum awliyaa lillahi min duni nnasi fatamannau almauta in kuntum sadiqin. Kwamba enyi Mayahudi, kama kweli nyinyi ndio vipenzi wa Mwenyezi Mungu kama mnavyodai kwamba nahnu awliyaullahi wa ahibba'u, si ndivyo ilivyo? Sawa, maana tunaogopa siku hizi watu wanafunzi hapa wanatisha. Kwa unaweza ukaitwa tu shehe hapo akikutenga haya, wao wanainama, si ndivyo shehe zake? Yeye mnaona tu tunaenda ni Kiarabu, lakini wao wanajua kabisa hapa tajikwaa. Wao wanadai kwamba nahnu abnaullahi, sio?
Sisi Mayahudi ndio watoto wa Mwenyezi Mungu, lakini mbali na utoto wa ahibba, si ndivyo Sheikh? Na ndio vipenzi wake. Sasa Mtume anaambiwa kama kweli nyinyi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, fatamanna ulmauta, tamanini kufa ili mkawe karibu na mnayempenda, in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu anasema wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidhalimin. Anasema hawa hawatotamani kamwe kufa kwa matendo yao. Wanajua matendo yao mabaya yanamchukiza Mwenyezi Mungu, hawana kheri. Kwa hiyo muumini kwa sababu anajua ana kheri na kesha yatengeneza maisha sawa, hana excuse ya kifo. Wakati wowote yuko tayari kufa. Sheikh Al-Haji Hussein ametuuliza, nyinyi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni wapenzi wa Mtume? Uthman ibn Affan siku anauawa, ndio tunaenda sasa. Siku anauawa Uthman ibn Affan, wanasema alikuwa amenuia kufunga ile patakapopambazuka, alikuwa na nia ya kufunga, lakini usiku akamuota Mtume. Yeye Uthman ibn Affan akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, anamwambia inshita satuftiru indana leo, wewe Uthmani, iftari ya leo utafuturu pamoja nasi kama utataka, wa illa hamainaka, na kama hutopenda basi tunayo nafasi ya kukuhami na kukulinda dhidi ya kifo. Uthman ibn Affan akasema bal uftiru indakum ya Rasulullah. Akasema hapana, napenda kufuturu pamoja naye, napenda kufuturu. Bilal ibn Rabah, nafikiri ni kisa maarufu, watu wake wamemzunguka wanalia pale, msiba mkubwa, baba unaondoka. Anasema hakuna cha msiba hapa, hii ni furaha kubwa, kwa sababu si mbali mie nakwenda kukutana na kipenzi changu Mtume na masahaba. Kwa hiyo nikutoe hofu, mimi binafsi wala sina hofu ya kifo. Nikifa yani niko tayari kufa wakati wowote. Inawezekana wewe unaogopa kifo ni kwa sababu unajua pengine huna mema uliyoyafanya. Utasemaje baada ya hapo? Tulikuwa tunateta hapa. Tunamake ndio mawaidha ya shekhe wangu naanzia hapo. Kwamba namkaribisha anayekufa kusikilizwa na watakaokufa. Ndio kama kile kisa wanasema kuna mtu alinunua nyumba akenda kwa Ali ibn Abi Talib. Anataka Ali ibn Abi Talib amwandikie mkataba ule kama baraka kwake. Ali ibn Abi Talib akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Laqad ishtara mayyitu min mayyitin dara taqau fi sikati al-ghafilin. Anasema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume, ama baada ya sala na salamu, bila ya shaka maiti amenunua nyumba kwa maiti. Aliyeuza maiti na aliyenunua ni laha. Kwanza anasema inapatikana katika makazi ya walioghafilika. Yako maeneo ya matajiri, yako maeneo ya watu wazito wasioombana chumvi wala hawajuani, wameghafilika na dunia. Kwa sababu kuna maeneo kwamba haya ni maeneo ya watu wazito, wa geti hili na geti lile hawajuani, hawaombani chumvi, na hata watoto wao hawaendi madrasa, wana mwalimu wao, hawataki kuchanganyikana na Waswahili. Ina mipaka minne, hiyo sio hoja. Kwa hiyo ndivyo walivyonikaribisha, na mimi nasema kadiri unavyopewa muda huu wa kuishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa ofa ya kutubia, sio ya kufanya dhambi tena. Kadiri unavyopewa umri sasa unahesabu na 60 hii na 60 hii na 70 hii. Ni nafasi ya kutubu, sio ya kuendelea kufanya tena dhambi.
Kuna maneno anasema katika hadithi al-Qudsi, zikitoka mvi Mwenyezi Mungu anamwambia ya ibna Adama istahi minni, mgongo umepinda, nywele nyeupe, ngozi imekunja mana. Mwambia Mwenyezi Mungu anakuambia mja wangu, hebu nionee haya kama ambavyo mie nakuonea haya kukutupa motoni kwa dhambi za umri. Umekaa kupaka piko kwamba unaficha mvi, vitoto vidogo visikuogope na uzee. Unajiita mzee kijana, choncho umebana. Kwa dhambi hizi unatafuta nini tena? Mwenyezi Mungu atusamehe. Nimeishiwa maneno ya kuzungumza, lakini ni hivyo hivyo. Nishaongea dakika ngapi hapa sheikh? Hunaka unasun taghayyarat hayatuhum, niiseme hivyo, sio hayatahum, mimi niiseme hayatuhum, watabaddalat ahwaluhum bimudawamati salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Si sawa? Wako watu maisha yao yamebadilika na hali zao za maisha zimebadilika kwa sababu ya kudumu na sala ya Mtume. Maisha yao yamebadilika. Wanapotazama sababu ya mabadiliko haya ya maisha kutoka kwenye hatua moja duni kwenda kwenye hatua ya maendeleo, wakitazama sababu nyuma yake ni swala ya Mtume. Wamedumu katika nini? Kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Hussein anakwambia, yani akitazama hizi hatua zake za uongozi, kuwa mwenyekiti si wa Kigoma Kaskazini, si Kusini, mara kaimu shehe wa wilaya, yeye anasema kama tunasoma maulidi wilaya ya Uvinza Kusini 150, Kigoma pale tunasoma si maulidi 90, kwa nini tusiwe na mabadiliko ya maisha? Kwa nini sehemu ambazo watu wamedumu na uradi wa maulidi hawapelekewi mahindi ya msaada? Kwa hiyo ikiwa kwa kumtakia rehema Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, sio haya matunda sawa. Yaani kwa kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mzigo unakuja. Mabadiliko ya maisha na hatua za maendeleo zinajitokeza kwa kusema Allahumma salli ala, fama dhannuka biman salla alayhi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Dhana yako ni ipi kwa yule ambaye sasa mtume anamtakia rehema, mtume anamuombea rehema? Si unaweza kubadilisha hiyo, lakini dhana yako pale ambapo Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan, si ndio? Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, si ndivyo? Kuna mmoja katika waliopita alikuwa anazungumzia swala kaka hapa, mimi nimekupenda Mungu, yaani kwa ile namna yako ya uzungumzaji kama mimi, kwa hiyo ulikuwa unajikuta unahama hatua moja kwenda hatua nyingine, hujakaa pale pale, mzuka wa kusema kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, chukua sadaka kutoka katika mali zao. Lakini maana ya sadaka hapa ni zaka. Kwenye hii sadaka hii unayokwenda kuchukua ambayo ni zakatul mali na mafungu yake manane, haliko fungu la Mtume, halimo, si ndivyo sheikh? Na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yaakulu sadaqa au la yakbalu sadaqa, Mtume alikuwa hapokei sadaka wala hali sadaka. Yupo sahaba mtukufu anaitwa Salman al-Farisi, wanamuita ni albahithu anil haqiqa, ni mtu aliyetafuta haki. Amezaliwa Fursi. Wafursi ni Wairani, wao walikuwa wakiabudu moto, wakiamini nguvu ya kila kilicho hai inatokana na moto, lakini moyo wake haujatulia, moyo wake haujaridhika. Akaenda Rome kwa kuwa alijua lile lilikuwa ni eneo ambalo kuna historia ya mitume, akianza kutafuta labda dini ya kweli, Kufika kule anaambiwa kwamba hapa huwezi kupata unachokitaka, lakini tunavyosoma kwenye vitabu vyetu, huu ni muda ambao sasa atazaliwa mtume aliyetajwa kwenye vitabu hivi. Mtume huyo anaweza kutokea kwenye eneo lenye mitende mingi, nenda kamfuata. Akamwambia, si wako wengi wanaoweza kuja kwa jina la utume, mtamjuaje? Akaambiwa huyo mtume atakuwa na alama tatu, ili kumtambua kwamba ndiye, atakuwa na alama tatu. Akenda, inasemekana alifikia Madina. Baada ya kufika Madina, ndio kipindi mtume anahamia Madina sasa kutoka Maka. Alikuwa anafanya kazi ya ubwana shamba kwenye mashamba ya mitende. Kwa siku aliposikia kwamba huyo mtume anayetajwa Maka anakuja, alikuwa ni miongoni mwa watu waliopanga mstari kushuhudia huyo mtume mwenyewe. Kwa wakati watu wanaimba tola albadru alaina, yeye anamtazama huyu mtu anayeitwa Muhammad. La kwanza alipomtazama tu moyoni akasema, shaka yangu sasa 50% imeondoka, sababu huu uso sio uso wa mtu muovu, sio uso wa mtu muovu. Mimi mara nyingi huwa ninasema hapa, si ndio? Mara nyingi huwa ninasema uso unabeba hisia na tabia. Siku zote huwa nasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sio hawa watu wa Muhammad, alama zao unawajuaje? Ziko usoni mwao kutokana na kusujudi, kutokana na kusali. Haraka haraka, shekhe, unajua ni sijui mimi hata nisujudu kuanzia sasa mpaka kesho haitoki. Na kuna wengine hivyo si maumbile, na kuna mwingine kaka tarawehe mbili tu, piga zake tarawehe ya kwanza ile akipiga kesho hii hapa. Lakini mimi ninavyojua ni kwamba tabia yako inajidhihirisha usoni pasipo shaka, pasipo shaka. Kenda mtu kwa Imamu Ibn Sirin, sio bwana, anambia mimi bwana nilikuwa nimelala nikaota adhana, yani kama vile ninaadhini. Ibn Sirin akamtazama usoni akamwambia, naona wewe mwaka huu utakwenda hija. Akaja mwingine tena, unajua mimi Ibn Sirin nimeota. Umeota? Nimeota kama ninaadhini. Alipomtazama usoni akamwambia, wewe mwaka huu kuna uwezekano wa kukatwa mkono. Watu wakamuuliza, umejuaje? Maana watu wameota adhana. Akamwambia yeye, nilipotazama uso wa kwanza nikaona alama za wema usoni, nikakumbuka waadhin fil haji yaatuka rijalan, si ndio bwana, wa ala kulli dhamirin, kwamba huyu kwa sababu uso wake ni mwema, nikakumbuka ile waadhin fil nasi bil haji, waadhinie watu kuhusu ibada ya hija, watakuja watu kutoka kila eneo. Ndio maana nikasema huyu maanake ni alama ya hija. Na nilipomtazama mtu wa pili usoni nikaona alama za uovu kwenye uso wake, nikakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu kuhusu kisa cha Yusuf na Nabii Yusuf na ndugu zake. Wa adhana muadhinu ya ayyuha al-iru, ya ayyuha al-iru au ya ayyatuha al-iru, ya ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Kwamba nilipotazama tu uso huyu nikakumbuka ile, akatangaza mwenye kutangaza mfanyakazi wa Yusufu kuwaambia ndugu zake, enyi wenyewe wasafiri, hakika nyie ni wezi. Kwa hiyo nikajua huyu ni mwizi, atatoka mkono. Uso kaka, wala huna sababu ya kusema uso. Kwa hiyo alipoona tu uso wa mtume akajua kwamba huu uso sio wa mtu hawezi kudai kwamba yeye ni nabii kwa uso huu. La kwanza, si ndio bwana? Lakini ana alama tatu. Siku moja akenda, ndio nitamalizia tu momo sasa. Akenda na sadaka kwa mtume. Alipofika akamwambia, ya Muhammadun hadhihi sadaqa, Muhammad, hii ni sadaka. Mtume akamwambia wagawie masahaba, akachukua, akawa amethibitisha. Alama ya kwanza. Alama ya pili, yakbalu hadija, mtume anapokea zawadi. Zawadi sio rushwa.
Zawadi ni kitu anachokitoa mtu kutoka moyoni kwa mapenzi yake, na Mtume akasema tahadu, tahabu, watasafahu, si ndivyo ilivyo shekhe? Peaneni zawadi. Kwa kupeana zawadi mtapendana. Unatoka sokoni unarudi nyumbani, chukua zawadi kwa ajili ya mama watoto na watoto wako, kwa sababu anasema kwa kupeana zawadi tahabu, mtaongeza mapenzi. Mlipeana zawadi siku ya ndoa mpaka sasa, na hapa hajaumbwa mmoja kumpelekea zawadi mwingine, yaani na hata mke pia anayo nafasi ya kumnunulia zawadi mume. Maana kuna mwingine anahisi yeye kaumbwa tu kupewa. Tahadu wote. Akapeleka zawadi, Mtume akapokea. Ikabaki alama moja aliyoambiwa kuhusu alama tatu za Mtume, anna baina katifaihi khatamun nubuwa. Kati ya alama tatu hizi, hii moja ikawa ngumu kidogo, maanake ni baina ya mabega yake ndio kuna alama ya utume, sio? Ataionaje? Na Mtume kavaa kanzu na akapiga na majoho, na Mtume alikuwa na ulamba. Sio shekhe amesema kwamba hakuna kuvaa hovyo. Yuko mtu mmoja alimuona Imamu huyu Abu Hasan Shadhili murtadiyan thiyaban fakhman ghaliya, kamuona msikitini tena kavaa mavazi, kwanza wanasema fakhman, mavazi ya kifahari, mavazi ya fahari, alafu ghaliyan, ya bei mbaya. Sasa yule anamuona mtu kavaa hivyo msikitini, anamwambia Abu Hasan Shadhili, afi hadha thawbi yu'badu Allahu fihi? Sema ye shekhe, hizi ndio nguo za kumwabudia Mungu kweli? Hivi unakuja umependeza haya. Akamwambia yule Abu Hasan Shadhili, akamwambia huyu, akamwambia sikiliza, inna thiyabi hadha yunadi alayya bil istighnai anin nas au bil ghina anin nas. Anasema hizi nguo zangu zilizovaa za maana za bei mbaya zinatangaza kuonesha mimi nisivyohitaji chochote kutoka kwa watu. Wa anna thiyabaka yunadika bilfaqri ilayhi, na wewe hizi nguo unazoona ndio zinastahili kumwabudia Mwenyezi Mungu, zinaonyesha ulivyokuwa unahitaji kuombaomba kwa watu. Maana appearance yako tu inatosha kufafanua wewe nani, muonekano wako tu kaka, unaelewa sio? Kwa hiyo piga pamba unapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, unapokwenda kwa Mtume. Kul man harrama zinata Allah alladhi akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizqi qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah.
Sallu ala nabi.
Wewe unadhani kwamba ucha Mungu yuko nani huyu? Imamu Sufyan Thauri kana aliman, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa zahidan, na alikuwa ni mcha Mungu wa ghaniyan, na alikuwa ni tajiri mwenye upasi wa kupindukia, tajiri kweli kweli, lakini na ana mali zinazomfanya aweze kutoa sadaka na kuwasaidia watu. Ni mwanachuoni mkubwa, lakini zile mali zake hazikumfanya asiwe mcha Mungu. Mwanafunzi wake anasema, raaitu Sufyan Thauri, nilimuona Sufyan Thauri fi al-haram baada salati al-maghrib sajada sajdatan wa lam yarfa ra'sahu hatta nudiya lil-isha. Anasema nimemuona huyu ni tajiri lakini mcha Mungu. Baada ya sala ya magharibi tuko pale haram, tuko Maka, alisujudu sijida moja tu, sajdatan, si ndio bwana? Ismu marra, watu wanajua. Sijida moja tu alisujudu baada ya sala ya magharibi, hakuinua uso wake mpaka panaadhiniwa sala ya isha. Muulize Imamu Sufyan Thauri, vipi utajiri na uchamungu vinaweza kukaa pamoja? Akamwambia, sikiliza, laula almalu latamandalu bina almuluk. Imamu Thauri anamwambia huyu anayeshangaa tajiri kuwa mcha Mungu, akamwambia sikiliza, kama sio mali latamandalu bina almuluk, Sisi tungekuwa ni leso za wafalme, ni leso za watawala. Unajua leso kazi yake kufutia jasho. Sisi wanachuoni kama tungekuwa hatuna hela, tungekuwa ni leso na vitambaa vya kufutia jasho vya watawala. Sawa sawa. Imamu Shabi anaulizwa, limadha nara alulama bibabi umara, kwa nini tunawaona wanachuoni kwenye milango ya matajiri, wala nara alumaraa bibabi ulamai, na hatuwaoni matajiri milangoni mwa wanachuoni? Tofauti yake ni manake hawa wanahitaji zaidi mzigo, wale wanahitaji dua tuna mara moja baada ya kupatwa na shida na matatizo. Jamii ya Rabbi. Kwa hiyo pesa narudi, sijasahau, sio nimesahau, narudi nilipo. Lakini Mtume anavaa vizuri. Kuvaa, anasema ucha Mungu sio kula vibaya. Ndio Sheikh anasema wala kula vibaya, una uwezo, Mwenyezi Mungu amekujalia mali. Maka hasa watu wenzangu hao na mimi ndio inakuwa kiragumye. Yaani bora ukamue jiwe naweza nikatoa maji, sio yeye, hata kwa watoto wake. Kuna watu wamejaliwa uwezo hapa, dagaa na ugali wa dona kila siku na wali maharage usiku, na ana maisha, sio kwamba hana. Kujitia uchamungu, hakuna uchamungu, hakuna vibaya. Ndio Mwenyezi Mungu amesema, nani anaharamisha pambo la Mwenyezi Mungu alilolitoa kwa ajili ya waja wake? Waja wake ni akina nani? Watayibati mina riziki, na riziki zilizokuwa mzuri Mwenyezi Mungu amezitoa kwa ajili yetu. Hawa wengine tunashare nao tu duniani, khalisatan yauma kiyama, lakini siku ya kiyama hizo riziki zote nzuri kaka ni sisi tu. Kwa elewa kwamba pilau, biriani, magari na vyote ambayo ni mapambo ya dunia na vyakula vilivyokuwa vizuri, Mwenyezi Mungu amevitoa kwa ajili ya waja wake. Sio mtumwa. Sheikh Kabeke anasemaga, marehemu Sheikh Kabeke, Sheikh Wilaya alikuwa anasema usiwe mtumwa wa kujenga. Kama Mungu ametaka kukupa hela ya kujenga utajenga, usijibane. Riziki yako 10,000 unaifanyia hesabu na tofali humo humo. Hiyo 10,000 unaibajeti vipi? Watoto wako watakutia aibu. Kuna siku wataona chai ya maziwa kwa jirani hii nini, wanasema dawa. Hawajawahi kuiona chai ya maziwa watoto wako. Kisa unataka kujenga. Kula mzee wa kazi. Hivyo. Kwa hiyo narudi kwa sasa nilipokuwa. Kaona alama kwenye kanzu ya Mtume, anaionaje? Ndio tulikuwa hapa. Tulichepuka tukwenda huko. Lakini kuelezea tu kwamba Mtume alikuwa mtu wa kupiga pamba. Basi siku moja Mtume kahudhuria kwenye mazishi. Kahudhuria kwenye mazishi, mara huyu Salman al-Farisi anahangaika kuzunguka zunguka nyuma. Jazakallahu khair. Alhaji mtu wewe ni mmoja kati ya watu wanaovaa vizuri. Wala usitupi kaka, siku zote uko smart unang'aa. Sawa sheikh. Sasa anahangaika, anapita ile kabisa, akabahatika kuiona ile alama. Na yeye anadhani kule kupita pita kama vile Mtume hajui anachokitafuta. Anadhani kwamba hii pita pita, yaani kama vile Mtume hajui anacho. Nikwambie, baadhi ya watu tunadanganyana kwamba kana Nabii sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu al-ghaiba. Tena kuna mmoja anasema hajui hata dakika 5 mbele. Huyo mtume wako wa mchongo, sio huyo. Wako watu wanajua yaliyoko moyoni mwako na unachokiwaza, watu wa kawaida, hata mtume. Mimi nina mfano wa wazi kabisa kwa mjomba wangu mimi Khalifa Bilal Mjiji. Sheikh Muhammad Nasr al-Qadiri kaja kwenye maulidi msikiti wa Katonyanga pale. Kaja sasa mjomba huyu yeye alikuwa na shida na Sheikh Muhammad Nasr, lakini hana shida na maulidi. Sasa maulidi za Kadiria zilikuwa zinaenda mpaka saa 10 usiku, watu wanajua, si ndio bwana?
Kwa akamwambia kulala, yuko jirani pale mtaa Gogogo, akaamua alale kwamba zikikaribia kuisha maulidi sasa ndio nisogee ili nionane na shekhe na ya kwangu nimueleze, nione atanisaidiaje. Kalala mpaka saa 9 akasikia kimya. Akaona maulidi imeisha, akakimbia mpaka msikitini. Kweli akakuta maulidi imeisha. Lakini shekhe anasubiri usafiri wa kumpeleka mjini kwenda kulala. Sasa akaona kwenye kale kaeneo ka kuingilia msikiti wale, kwanza kabla ya kuingia kuna kama kibaraza, watu wamemzunguka Sheikh Muhammad Nasr. Piga hesabu hapa na napenyaje? Na atakuwa na muda wa kunisikiliza. Akashuka chini akawa ameegemea kwenye zile nguzo pale, ameinama. Mara gari imefika. Kwa hiyo ikabidi shekhe sasa ashuke pale taratibu na ule msafara wake kwenda kwenye gari. Anko Bilali akageuka kumpa mkono. Alipompa mkono Sheikh Muhammad Nasr akapokea kwa mkono wa kulia alafu akamshika. Kwa wakati anaagana na watu huku kamshika mkono huu. Si unaelewa hivyo? Akawaaga akawaaga, alafu wakati wanapanda kwenye gari akamuuliza, "Hebu ulikuwa unasemaje?" Huyu mwamba kwanza akashtuka. Mimi sijamwambia mtu kama ana shida naye. Mimi nimekuja nimeona tu mazingira, nikaona mimi hapa pagumu kumpata huyu bwana. Sema, niambie ulikuwa unasemaje? Yaani huyu jamaa akajua kwamba huyu alikuwa ana shida na mimi. Ndio Sheikh Muhammad Nasr atakuwa mtume. Wakati wanakwenda kwenye gari akamwambia, unajua shekhe, mimi nina mambo mengi, naona kama muda hautoshi ya kuni. Akamwambia basi una kalamu na karatasi? Hapana, sina. Unaweza kuhifadhi haya maneno Soma haya fulani, soma haya fulani, soma haya fulani, Mwenyezi Mungu atakuondolea tatizo lako. Huyu Uncle Bilali akaona huyu ndio dokta wa kwanza duniani. Yaani unapofika tu anakwambia nenda kwenye duka la dawa, kachukue dawa moja mbili tatu, hata hajafanya vipimo na kujua unachoumwa. Au nirudie hayo maneno? Na shida yangu mie na matatizo yangu nataka nimuone huyu. Kama vile unapokujaga masharifu hapa, si watu wanakuwaga na ya kwao, hawataki nyomi ile la msikitini wala ile maji tu ya jumla jumla, ana ya kwake. Sasa kabla ya kuyasema ndo anaambiwa bwana, sikiliza, kasome haya fulani, kasome sura fulani, kasome sura fulani, kasome sura fulani, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Hajasema. Yule hapo Bilali akaona hamna hii, akaweka pembeni. Kwa sababu si yani wewe ni daktari ameniona tu. Anaanza hii, sio kila homa ni malaria. Sasa huyu ananiambia hata chloroquine. Sasa hajapima jamani. Akaamua kuachana na zile hapa. Siku moja anaongea na Khalifa Ali, anamwambia bwana, anataja baadhi ya karama. Karamati ni yale yanayofanywa na wasiokuwa mitume yaliyo kinyume na ada. Nirudie tu Kiswahili ili mnielewe. Karama ni kile kitendo kisichokuwa cha kawaida kinachofanywa na asiyekuwa mtume. Muujiza ni kitendo kisichokuwa cha kawaida kinachofanywa na ndio muujiza. Sasa wako binadamu wengi wenye makarama. Anaeleza karama za Sheikh Muhammad Nasr alipokuwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndio akakumbuka, anamsikiliza Sheikh Muhammad yule Sheikh Ali wa Kadiria yule. Anamsikiliza, ndio baadaye akamwambia, na mimi kuna siku bwana niliwahi kumwambia, niliwahi kuwa na shida na shekhe, japo hakunisikiliza, lakini akawa amenipa baadhi ya aya za kusoma. Baadhi ya zile aya mimi sikuzifanyia kazi kwa sababu hajanisikiliza. Akamwambia kama ni kweli alikuwa, kama ni kweli nenda kasome kwa utaratibu uliokuelekeza na hilo tatizo lako litafanyaje? Kwa hiyo kaka, ziko nyuradi, wako wacha Mungu hapa wanajua, ambazo unaweza ukapewa kwa utaratibu maalum na ukaweza kusoma hisia za watu na kuzielewa. Ndivyo ilivyo. Sasa huyu anazunguka nyuma akijua labda mtume haelewi anachokitafuta. Ndio alivyokuwa anawaza Salman. Lakini ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfunulia, ya Salman, hadha khatamu, unatafuta khatamu nubuwa, haya njoo tazame, iangalie. Baada ya Salman kuiona ndio anasema sasa alama ya ngapi? Ndio anasema kwamba nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nazungumzia sadaka.
Kwenye ile khudh min amwalihim sadaqa nimejikuta tunatoka sana, lakini ndio nilikuwa pale. Sasa kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa chukua sadaka ambazo hana fungu kwenye hizo sadaka, anasema wasalli alaihi, na uombee dua, na uombee, inna salataka sakanu lahum, dua yako wewe Mtume kwao ni utulivu. Kwa hiyo yule anayetoa pesa yake kwa ajili ya kusaliwa Mtume ana dua ya Mtume. Mali yako itakuwa na utulivu, kwa sababu kama utakuwa huna utulivu katika maisha haya ya dunia, hata kama utakuwa bilionea, hata kama utakuwa bilionea, hata kama utakuwa bilionea, maana yake ni kwamba hizo pesa zitakutesa. Namalizia hapo. Tunahitaji dua ya Mtume katika maisha yetu kupata utulivu. Yaani kama ni watoto umejaliwa, lakini watoto hawakupi utulivu, hawawezi kuwa zinatul hayati dunia. Si Mwenyezi Mungu amesema ile almalu walbanun zinatul hayati dunia. Mmechoka? Takustaajabuni. Umeelewa sijui? Ili watoto wawe pambo la dunia, lazima upate utulivu kwa watoto. Hao wanawake mmeambiwa ni utulivu kwenu, utakuwa utulivu kama kutakuwa na dua ya Mtume. Yaani huyo mke atakuwa utulivu kwako, au huyo mume atakuwa utulivu kwako. Wasalli alayhi, wasalli. Kama ni mali iwe na utulivu kwa dua ya Mtume. Umeitolea sadaka kwa ajili ya Mtume. Yuko muhimu, ndio namaliza. Nimesema sana. Waacha wewe. Yuko jamaa mmoja Usumbura, ana hela. Mungu amemjalia maisha, ana hela. Sheikh Abega amejua sababu shafika Amuri Sheikh. Unaona yule mwamba ile nyumbani. Sasa ana gorofa jingine kanyanyua pale panaitwa Kabondo. Unajua kuna Kabondo Usumbura pale. Yuko vizuri. Sasa yeye anastaajabu. Siku moja kaenda nyumbani, piga hodi, pi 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 pi. Mlinzi kalala usiku. Huu ni zaidi ya 5 mpaka 6, mlinzi kalala. Akasema huu usingizi gani hapa? Mpaka shuka. Wewe piga kelele, ndio mlinzi anashtuka. Kalala kwenye kajumba ka ulinzi na amelalia kamrago tukale kamsengele, yani kamkeka ka kawaida, lakini ana usingizi mzito. Sasa anajiuliza, mimi nina hela nyumbani kule, chumbani kule, chumbani kule kuna mkaia, kuna AC, full AC kaka. Analalia godoro la nchi 8, acha huku kwa kwetu lile nene la
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.